Ni mwanachama namba 13, ni mnufaika wa mkopo wa vikundi vya vikoba kupitia AWAWATUU. Kwa hiyo kwa mkopo wake kuna shughuli alizozifanya ambazo yeye ataelezea. Karibu.
Asante. Karibuni wageni.
Asante sana.
Mi ni mwanachama wa AWAWATUU. Kundi hiki tulikianza sasa hivi tuna miaka kama 3 hivi. Nikiwa pale ndani ya kikundi. Nimenufaika na vitu vingi. Awamu ya kwanza nilichukua mkopo. Nikawa nimeelekeza kwenye biashara moja hivi ya kusaga nafaka. Kuona mashine ya nafaka ya kusaga kijijini hapa hapa. Mwaka huu tena uliyepita nilipata mkopo ndo nikaona niuelekeze kwenye kilimo. Ndo mafanikio yake haya hapa.
Hongera sana. Kwa hiyo hapa sasa tayari umevuna na umeshaweka hii ndio ghala au bado utahamisha tena upeleke kwenye ghala nyingine?
Hapa bado kwa sababu niliyavuna kipindi hicho ilikuwa bado mabichi. Ilikuwa bado hayajakauka sana. Ila sasa hivi nategemea nije niyapige ndio nihifadhi kwenye ghala. Kabla ya mkopo nilikuwa na maisha magumu sana. Kwa kweli nilikuwa navuna mpaka gunia 4, gunia 5. Sasa hivi hapa nategemea nipate gunia zaidi ya 50 kwenda mbele.
Wow.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Jejita, ni msaidizi wa mwenyekiti kikundi cha AWAWATUU. Pia sisi kikundi chetu mojawapo wa mwanachama ndio tumeona mafanikio yake alivyochukua mkopo na alivyonufaika. Kwa hiyo pia tunawahamasisha wanachama wajiunge na kikundi chetu cha AWAWATUU ili waondoe umaskini.
AWAWATUU means amkeni wanawake na wanaume tupinge umaskini. This is Swahili word which means wake up men and women, let us fight against poverty.